Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani na mitandao kubwa kubwa na ulimwengu kote, ambaye wenye kufuatilia sana sana mambo ya tiba asili, tiba ya kisuni, tiba ya manabii, ni lazima sana tuitangaze tiba hizi kwa kuokoa wengi. Lakini kwa ufupi sana na kuendeleza kupata tiba kutokana na asili ya miti na maarifa yake pamoja na faida na nguvu ambaye Mungu aliiweka kunako miti, ni lazima sana wasaidiwe wote kunako duniani, wanyonge, mafakiri, mayatima, wajane, maskini pamoja na walemavu na wenye kuonelewa bure. Lakini sina budi nikose kuwaletea faida kubwa ambaye inapatikana katika mti huu. Mti huu kwa malugha nyingi nyingi, wengi wanaitwa mpanga mpanga, wengine wanaita mkunde kunde ama unaitwa mkunde pori. Lakini kutokana na asili ya mti huu unakuwa na kazi nyingi sana sana, zaidi ya magonjwa 12. Lakini acheni tukuje moja kwa moja kwenu. Tarehe leo, tarehe 15 mwezi wa Februari 2024. Kibaraka anakuja anasema ya kwamba tuangalie uzito na faida yenye kuwa ndani ya mti huu. Katika maarifa ya mti huu na nguvu ambayo Mwenyezi Mungu aliupa mti huu unaitwa mkunde kunde. Hasa hasa jambo la kwanza tukiwaonesha kwa wale ambao wenye kuwa na ngiri. Watu wenye kuwa na ngiri tunashuka hapa chini kwa kuchimba mizizi yake. Kwa kuchimba mizizi yake, na mizizi ya mti huu ni lazima inachimbwa kwa akili sana na umaarufu vizuri, umaarufu vizuri wa kuichimba ili mti usiharibike. Lakini tunakuja moja kwa moja ili kuendeleza kutokana na hali ya mti huu. Utakamata mizizi yake, unaichamsha, unaisugua vizuri na kuichemsha na kuileta kunako kikombe chako, alafu utaanza kutumia bila kuweka sukari ndani. Kwa wale wenye kuwa na ngiri, wanalazimisha wanatumia mti huu kwa kunywa vikombe viwili kwa siku. Muda wa siku 7 Mwenyezi Mungu ataleta maarifa kutokana na hali ya mti huu na uwezo wa mti huu, tatizo litakuwa linakwisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuna ngiri ndogo na kuna ngiri kubwa. Ngiri ambayo tunaongea hapa ni ngiri ile ya ndani ambayo inasumbua watu. Lakini nashuka moja kwa moja kwa sababu ya wanawake wenye kuwa na hezi. Wanawake wenye kuwa na hezi ambaye inawasumbua sumbua sana, na hezi hii inawaletea matatizo kwa kutoa damu nyingi, maumivu, kula udongo, kula majani, kula mkaa. Lakini mti huu unasaidia kwa wale wenye kuwa na maumivu. Watafanyaje? Watachugua mizizi ya mti huu siku zao ambazo zinakuwa karibu. Wakifikia siku za karibu, wanaanza kutumia tangu siku moja atakuwa kunao kipindi chake mpaka atakapotoka. Biiznillah ataona ishara, hawezi kufanya miezi miwili katika kuufuatilia mti huu, na ataona miujiza, atapona kabisa. Hasa kwa wale wenye kuwa na kizazi, watu wenye kutafuta kizazi. Mama zangu wanachugua mzizi wa mti huu, wanachugua mizizi, wanachugua mzizi ya mzalia nyuma na wanachugua mzizi wa mzalia nyuma pamoja na mzizi huu wa mkunde kunde, wanachanga pamoja na mziwaziwa, ili wanatumia kwa kupata nguvu ya kupata mayai nyingi katika kizazi. Wanayeporomosha mimba hivyo hivyo watakuwa wanachugua kabla ya mimba haijaporomoka. Mwenyezi Mungu atawasaidia sababu ya tiba la mti huu. Moja kwa moja tunamaliza kwa nguvu za kiume. Chugueni mzizi huu bila kuchoka, mizizi ya mti huu bila kuchoka, ili mtasaidia kutokana na kutumia kwa kunywa siku 3, siku 5, siku 11 ama siku 21 kwa kuchanga na maji, maji yenye kuwa na vunguvungu, ili uitilie asali ndani. Unatumia gilasi asubuhi, gilasi asubuhi, gilasi jioni, pamoja na mfululizo wa kufatana ili uamue matokeo ya inshallah. Kwa hivyo tunawatumieni salamu alaikum wa rahmatullahi. Chaneli yenye kufuata, chugueni namba alama za kujumuisha 200.
243 99 211 2727. Sambaza kwa wengi chaneli ya siku ya leo tarehe 15, hiyo swadaka kwangu na kwako. Usikose kuboneza na kupiga kengele na kuwaalika wengi wafuate machaneli yetu. Shukran.